Na Mheshimiwa Rais, niseme baba, na jana kutwa nzima nilikuwa namuita baba. Ni baba yangu kweli, kwa sababu ni mzee ambaye mimi ananizaa. Nashukuru sana kwa upendo wake na moyo wa huruma, sio kwangu tu, naamini kwa Watanzania wote. Tumeona mabadiliko makubwa sana ambayo ameyafanya. Kwa mabadiliko yake sio tu kwenye vitu ambavyo tunaviona na vifanya. Mabadiliko yake yako pia hata kwa mtu mmoja mmoja ambaye wengi wamejitokeza, wengine wanawake wanadhulumiwa, lakini wameweza kupeleka hati zao, mheshimiwa amezichukua na kuwatatulia matatizo yao. Leo hii pia amerudi kwenye upande wa wasanii. Mimi nabeba wasanii wenzangu wote ambao wapo, kuna wengine labda wana shida pia, lakini niseme mheshimiwa asante sana sana, na naamini Mwenyezi Mungu atajalia, atazidisha vitu vingi sana kupitia wewe, na tutabadilisha pia Tanzania yetu itakuwa nyingine tofauti na ilivyokuwa mwanzo kupitia Mheshimiwa Rais, kwa sababu ana ule moyo wa dhati. Hafanyi kitu kwa kuigiza au kwa kumuonyesha mtu au kwa kuonyesha Watanzania yeye ni nani. Anafanya kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wake, anataka kufanya na kitimie na kiwe. Na kama alivyokuwa anasisitiza, natamani uende hospitali urudi ukiwa mzima, na ananiuliza nihakikishie milioni 13 itakufanya urudi mzima, utarudi umepona kabisa. Yani fikiria vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana huruma. Nashukuru sana mheshimiwa, kwa sababu sina cha kusema, ila naamini uzima wangu pia unaweza ukawa msaada mdogo sana katika nchi yangu kuweza kufanya vitu vya kijamii pia ambavyo vitaweza kuisogeza nchi yetu, hususan kwenye upande wa matatizo ya kijamii.
Jamii.
Kuna sababu kuna watoto yatima wanahitaji msaada wafike mwisho, kuna wajane wanahitaji msaada hata wa mawazo tu, lakini wengine wanakata tamaa mpaka wanataka kujiua. Kama kuna mtu mmoja hapa sasa hivi nimeongea naye kama dakika 20 zilizopita, alikuwa anataka kujiua. Sasa nina uwezo wa kumconvince mtu ambaye mwenye matatizo akajiona salama kupitia mimi, kwa sababu nimepitia mambo mengi zaidi ya mengi, lakini nimeweza kusimama. Kwa hiyo naamini kwa nafasi yangu nilionayo nina uwezo wa kufanya kitu katika Tanzania yetu. Nishukuru sana na naomba Mwenyezi Mungu anijalie nirudi salama kwa uwezo wake Mungu, na pia niseme asante Tanzania na asante sana rais wetu Magufuli.
Mr.
Yeah.
President. Unaondoka lini?
Naondoka tarehe 5.
Tarehe 5.
Ndio.
Anataka kusubiria airport hiyo. Itabidi uchanganye tarehe.
Inshallah.
Tunaondoka lini?
Ila si tutaondoka wote, mzee Mkavu tunamwacha hana passport.
Hamna shida. Hamna shida. Ala.
Amtania, yeye ndo hana passport. Mimi passport nayo bwana, imejaa tena.
Hamna shida.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.